Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni ETalk ya Rick Media. Leo niko na ugeni bwana. Nipo na Bonga, producer Bonga. Sasa hivi naye yupo kwenye muziki. Ukiacha tu kuwa producer, sasa hivi ni anaimba pia naye. So kuna mengi ambayo tutafahamu kutoka kwa Bonga. As you know, sasa hivi ameachia ngoma yake mpya inaitwa Nyumbulika. So tutazungumza mengi sana na Bonga kupitia ETalk ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Camon 17, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania, bila kusahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bonga, ni aje bro?
Yeah. Kama kawa brother.
Mambo yanaenda.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Karibu sana Rick Media.
Asante sana. Hapa ni home.
Na okay.
Yeah.
Bonga, kwanza sasa hivi una kazi yako mpya. Tuje kwenye Nyumbulika.
Yeah. Ndio.
Watu wanaona Bonga moto wake sio mdogo bwana. Moto wake uko speed sana.
Ah, kwa nini brother?
Ulijidhatiti kwenye muziki, yani kwamba ukiachilia mbali mimi kama producer, lakini linapokuja kwenye swala zima la kuimba basi nitafanya kama vile wasanii wanavyofanya wao wenyewe.
Yeah. Hiyo ndio inakaa fresh katika kibiashara ya muziki. Unapokuwa hata kama ni producer, unapopata nafasi ya kuimba, unataka uimbe kweli na uonyeshe kile kitu ambacho uko nacho. Yeah.
Pengine kukaa karibu na wasanii ilikupa fundisho fulani?
Yeah, sana. Sana kwa sababu pia sikuwaga na experience ya kujua muziki uko vipi, muziki unaweza ukapushi vipi, unaweza ukaimba. Hata katika uimbaji nilivyotoka mtaani ni tofauti nilipokuja kukaa na wasanii wakubwa. Kwa hiyo nilikuja kujua okay, kumbe ili nifanye muziki mzuri, nifanye kitu hichi, nifanye kitu hichi.
Okay.
Yeah.
Baada ya kutoka kwenye production ukiwa kama producer, Bonga tulimuona sana amehamia kwenye muziki akiwa kama mwanamuziki anaimba.
Yeah.
Kiasi cha kwamba kama production ukaipa kisogo hivi. Hivi ilikuwa ni plani au management ikasema bwana Bonga, hebu sasa hivi masuala ya kuimba imba yaweke pembeni kwanza, fanya masuala ya production yaweke pembeni, tumia muda wako mwingi sana kufanya muziki kama msanii wa kuimba.
Iko hivyo kwa sababu kipindi nimekuwa nafanya kazi kama producer, nilipokuja kupata management ya kunisimamia kama music, ilinipa na production ya sema haikutaka ni base sana katika producing. Haitaka ni base sana katika muziki. Kwa hiyo kipindi cha mkataba wote nilikuwa inabidi nifanye matakwa yao, si unajua tena. Yeah, kwa hiyo hakujaribika kitu.
Haukuwa una misi kweli sessions za wasanii, usumbufu wa wasanii wa hapa na pale?
Kazi nilikuwa nafanya japokuwa haikuwa vile yani kama ilivyokuwa mwanzoni kwamba muda wote naweza nikawa na wasanii.
Okay.
Yeah, nilikuwa nafanya hii japokuwa nilikuwa katika kuna muda na muda ninapokuwa free sometime natakiwa niwe studio, unajua, ya kurekodi na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Booking za wasanii hazikuwa nyingi sana wakati management inasema wewe focus kwenye muziki kama mwimbaji, wakati wasanii tayari wameshakufahamu Bonga kama producer. Hazikuwa nyingi booking za wasanii, simu nyingi sana.
Simu ni nyingi. Simu zilikuwa ni nyingi sana. Wewe tufanye kazi nini hivi, simu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa kuna wale ambao ni watu ambao siwezi kuwakazia kabisa kufanya nao kazi. Unajua naweza nikafanya nao kazi. Kuna watu wengine nilikuwa naambia bana hivyo kutokana na changamoto za hapa na pale.
Kama Mario.
Mario nilifanya naye, unaona nilifanya naye unanionea ngoma kipindi kile niko pia kwenye management.
Yeah.
Kwa mtu kama Mario ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana, kwa siwezi kumkazia kivyovyote.
No, okay. Okay.
Yeah.
Kwenye Nyumbulika kuna nini haswa ambacho tunaweza tukakisema?
Nadhani katika toka nimeanza kutoa nyimbo zangu zote za toka nimeanza mwanzo mpaka sasa hivi, na nimekaa kipindi kirefu sijatoa nyimbo, nimekuja kutoa Nyumbulika, nimejitahidi kujitafuta kivingine. Ya, kwenye Nyumbulika nimekuja kivingine tena, nadhani tukisikia utasema hey, Bonga amechange hapa. Amekuja na ladha yangu nyingine kwa sababu unajua unapokuwa unaimba wengine wanasema bana Bonga unadili sana na Afrobeat, unajifanya Mnyamwezi sana, wengine wanasema bana unalalamika sana. Kwa hiyo nikasema basi okay, ngoja nitulie hapa katikati nitengeneze kitu kingine kipya, ndio nikatoa nikafanya ngoma yangu ya Nyumbulika.
Okay.
Na
So far unaonaje sasa kuhusu mapokezi ya Nyumbulika na nini na nini?
nashukuru Mungu, kusema kweli nashukuru Mungu, mapokezi nayaona na support nayaona kama hivi, napata support na naona mapokezi sio mabaya kwa sababu toka nimetoka kwenye management nilikuwa nafanya nao kazi, nimeweza kusimama mimi mwenyewe kama mimi, kwa mapokezi nayaona sio mabaya kwangu mimi.
Okay.
Yeah, sio mabaya, nashukuru Mungu.
Hivi lakini si bado tunafanya kazi na ile kampuni yetu?
Hapana.
Hivi inaitwa Lagos.
Lycos.
Umetoka Lagos?
Yeah, nimetoka pale.
Ah, Bonga usiniambie bana.
Nimetoka mbona nakaa mwezi wa 5 sasa. Toka mimi nilikuwa na mkataba pale mwaka mmoja na nimemaliza.
Serious? Nini haswa ambacho kimekufanya ushindwe kuendelea na mkataba nao?
Unajua management nzuri, kila kitu kiko sawa, lakini unakuta katika ufanyaji wa kazi tu mimi nakuwa nashindwa kwenda sawa na wao mimi, kwa sababu mimi ujue najua sana, yani kimziki mimi nimekaa na wasanii wengi, najua jinsi ya kufanya kazi yangu na promotion yangu na kila kitu, lakini Kuna wakati uko unakuwa unakosa nafasi fulani. Yeah.
Unahisi shida ilikuwa ni management haikuwa na uelewa mzuri na music system na ikashindwa kukusikiliza, au kulikuwa kuna kitu kingine labda waliona kwamba hakuna faida kwenye kuinvest kwenye biashara? Kwa sababu nakumbuka wakati Lycos inafunguliwa mlifanya mengi sana, investment ya kutosha ilifanyika pale.
Yeah. Yaani kwa management siwezi kusema kwamba kuna tatizo. Kiongozi mwenyewe ambaye ni CEO ni investor mzuri tu. Ni investor mzuri, lakini wafanyaji wake kazi ambao walikuwa ndo wako chini, ambao walikuwa wananisimamia mimi, walikuwa sio watu wazuri sana katika kufanyaji kazi. Kwa hiyo nilikuwa naona kama ninapoenda na lose kufanya production na wasanii, tunaelewa kuna vitu na miss vingi kufanya kazi na bado pia mziki wangu bado sioni sipati push ile ninavyotakiwa wakati tuna invest hela nyingi, asipati push.
Yeah.
Nikaona hata nikiendelea na mkataba itakuwa ni uongo tu. Bora tu nisimame mwenyewe ni produce sana, nifanye nini, najua support tapata kwa sababu mziki.
Watu hawezi kuwa na maswali labda Bonga na tatizo, alikuwa kwa Harmonize katoka kakaa Lycos mwaka mmoja tu katoka pia.
Si hatujatoka kugombana. Hatujatoka kugombana. Mimi ndo nimeamua siendelee na mkataba. Si unajua mtu kishamaliza mkataba unaambiwa bwana unaendelea au uendelee. Sijaamua kuendelea.
Okay.
Yeah.
Mabadiliko gani ambayo Bonga sasa hivi ameenda kuyafanya kwenye muziki wake kuhakikisha kwamba asiwe Bonga wa Lycos?
Yeah, Bonga mabadiliko aliyofanya kwanza, Bonga sasa hivi anaenda kuamilisha studio yake ambayo inaitwa Big Sound, ya ambayo itakuwa ofisi yangu kabisa ya Bonga kabisa. Kwa hiyo nadhani ofisi yangu inasimama soon na tayari nishaanza kufanya kazi. Nishaanza kufanya kazi Big Sound, kazi nyingi na wasanii tofauti tofauti. Ila pia nakamilisha soon. Kwa hiyo nadhani hapo Bonga ndo atakuwa amesimama yeye kama yeye. Kwa hiyo utakuwa ukisikia Big Sound unajua unamsikia Bonga the Alpha kwamba yeye ni mwenyewe ni mmiliki wa Big Sound na ni studio.
Kwa unakuwa ni mmiliki hapa au umeingia partnership na mtu
Hapana, hiyo ni ya kwangu mimi.
ya kwako mwenyewe?
Ya kwangu mimi studio.
Umechoka kwa sababu kusimamiana simamiana, au una ndoto naye pia za kuwa na wasanii wako?
Unajua inshallah, unajua unapokuwa Mungu atapokuja kujalia kitu fulani, ni kusupport ni muhimu sana kwa sababu sisi wenyewe tumesapotiwa.
Ndio?
Kwa hiyo mimi niliona pale nikiwa na ofisi yangu, nikiwa na studio yangu, unajua ukishakuwa na ofisi yako, umeshakuwa na ofisi yako, hata kupangia unakuwa tofauti. Naweza nikafanya kazi na msanii yoyote. Naweza nikaamua na safiri na kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio nilichokuwa na wish sasa hivi sitaki tena bwana Bonga ametoka sehemu fulani, ameenda tena amekuwa sehemu fulani. Sitaki kuwa mtu wa kuajiriwa tena.
Una ndoto za kuwa na record label?
Yaani kila kitu kinawezekana.
Yaani wewe malengo yao unayo?
Ndoto yangu na hiyo ndoto ipo.
Na okay.
Ya, ndoto ipo.
Okay. Kitu gani ambacho Bonga umekipitia kwenye management? Nianze kwanza management ambayo tumekufahamu wengi kwa Harmonize, ukaenda Lycos, ambacho hutotaka kiwepo kwenye management yako ili msanii aweze kufeel comfortable kufanya kazi na hiyo management yako au record label yako ambayo utakuwa umeifungua?
Yeah. Kwanza unajua kumpa nafasi msanii pia kumsikiza mawazo yake ni kitu muhimu sana katika record label. Record label nyingi huwaga hawamsikilizi msanii matakwa yake sometime. Ndio nyie mnatoa mna invest, lakini sometime msanii hatakubali kuona yeye muziki wake unayumba. Yaani msanii ndo mtu wa kwanza anatamani awe namba moja. Kwa hiyo kivyo vyote hata kama mkiinvest hela ndogo, yeye atajitahidi apush ile ndogo lakini afike pale kwa sababu anajua akishafika kuna mengi atakuja. Lakini pale mnapokuwa msanii hawapewi nafasi kusikiliza wala hata mawazo yao mawili matatu katika kazi zao, alafu baadaye mtu msanii anakuja kuona anayumba kimziki, ukimwambia akuelewi, unajua hilo ni swala ambalo katika record label yangu nikija kifungua inshallah tutajitahidi tu, yani tushirikiane.
Yeah. Kwa kiufupi management nyingi hazisikilizi wasanii wao.
Bro, alafu so management unakutaga sana sana mameneja hawa watu ambao wanachukuliwa tu bana, wewe njoo msimamie kijana. Hakujui, ushanielewa, mmekutana tu kikazi kazi, hana love na yeye, unakuta anafanya vile anavyojua yeye. Kwa bana, mimi tufanye hivi, mimi najua na brother fulani tufanye hivi, inakuwa tofauti. Yeah.
Ndio ilikuwa nakukata sana hiyo.
Bro, kwa sababu kuna sehemu nyingine unachukua msanii kama msanii ujipambanie mwenyewe. Yeah, msanii usikuwe mstari wa mbele sana kuhakikisha mziki wako unafika. Kwa hiyo kuonekana Bonga na vimba.
Okay.
Hataki kuongea na watu wa media, hataki kuongea na nani, kumbe saa nyingine unaambiwa usipige watu wa media, sisi tutaongea nao, unaenda kufanya interview. Sasa mimi nimekuwa nani? Ndo naanza.
Naambia wao ndo wanapiga simu kwenye media huko.
Wao wapige simu, si ndio na management, lakini mimi ndo naanza, natakiwa mimi ni hustle, nikutane na brother fulani, wanijue pia mimi. So napelekwa tu pale kama ya hiyo pia kwa inanikata kistari fulani.
Okay.
Nilikuwa naona kabisa inaniulia kari yangu kuwa kuna watu wananiangalia kwa picha tofauti, afu mimi sikuwa hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho Bonga ulikuwa unakifikiria wakati ukiwa kama producer na kikakufanya uingie kwenye muziki? Sasa ulivyoingia kwenye muziki ukasema kwamba nikiingia kwenye muziki kama msanii wa kuimba nitakutana na kitu fulani, alafu umekuja kuwa msanii wa kuimba mambo yakawa tofauti. Sasa kumbe mwenyewe mambo yako kama hivi kweli.
Unajua mimi katika usanii wa kuimba mambo hayajawa tofauti kwa sababu Ukipima hustle zangu mimi ndo kwanza nina kama mwaka toka nimeanza kuimba.
Yeah.
Si unanielewa? Yaani kwamba mimi bado nipo katika mapambano. Watu wana hustle brother katika muziki, kwa sababu mimi kwenye production nilipokuja kuhustle mpaka nimekuja kujulikana Bonga, nimekaa miaka mingi na ambao nilikuwa na hustle. Kwa hata kwenye muziki watu maelfu ya maelfu ya kuelewe kwa dakika moja sio kitu rahisi. Lazima ujitahidi kufanya vitu vizuri kila siku kwa creativity. One day pata support hiyo, kwa sababu naamini kwamba sina beef na Mtanzania yote na watu wana muziki mzuri unasikilizwa.
Okay.
Naamini kwamba siku moja wataelewa kitu gani nafanya.
Okay, wakati unatoka Tanga kuja Dar es Salaam, focus ilikuja uje kuwa msanii wa kuimba au uje kuwa producer?
Yeah. Unajua historia yangu bana, mimi niko naso vitu vyote. Niko naso vitu vyote sababu kabla kwa producer nilikuwa msanii ambaye nilikuwa na hustle pia. Nikaja kujua production kipindi niko msanii. Sijapata nafasi. Kwa bahati nzuri nikaja nikapata nafasi kwenye production kwa sababu ilikuwa nimefanya vizuri, sababu unajua ukishakuwa msanii kuja kwa producer unakuwa hata muziki unakuwa na feeling na konka nafanya vizuri. Nikapata bahati ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Konde Boy na nikajulikana. Ya, kwa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa katika ndoto yangu, ni lazima niwe producer na niwe mwimbaji. Na hivyo vyote najua Mungu anibariki.
Okay.
Ya, najua Mungu anibariki.
Okay.
Ya.
Au misi company ya Konde Boy?
Kusema hivyo kumiss una miss sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi na mtu ambaye hamjawahi kugombana, labda mlishindwana tu kwa sababu ya mipango ya kazi. Kwa hiyo labda umiss sometime unaona okay, hapa ningekuwepo hapa mimi pale ningefix kitu fulani. Hata kwenye ngoma na kana kazi nazisikiza nasema ya kazi brother anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri, anafanya vizuri kila siku. Kuna kitu nasema mimi na vitu vyangu najua automatically hata ukisikia sound yangu na sound ambayo ya mtu mwingine unasikia kabisa kuna bonga na vitu vyake tofauti.
Okay.
Kwa hiyo na sometimes naona okay, hapa ningepush kitu fulani kwa brother hapa tungefanya kitu best sana.
Okay, unaona kuna Harmonize ana fail kwenye production.
Yeah. Production yake sio mbaya. Sio mbaya production yake.
Kwa level ambayo yuko nayo sasa hivi, production yuko nayo sahihi?
Kwa level alikuwa nayo sasa hivi brother inabidi production iwe nzuri zaidi sana sana, kwa sababu brother ni msanii mkubwa sana. Kusema wasanii wakubwa ni msanii mkubwa na anafanya vizuri. Anaweza kafanya jambo na likaa, unajua ni msanii mkubwa, kwa atakiwa awe vile msanii mkubwa, production yake iwe kubwa sana. Yeah.
Unadhani shida ipo kwa Harmonize kuamini mtu ambaye labda sio mkubwa sana kama alivyofanya kwako kuchukua Bonga wakati tayari ana jina kubwa, angeweza kufanya kazi na maproducer wengine ambao by that time walikuwa na majina, kwa sababu Harmonize sasa hivi anafanya kazi na let's say kama na Big Boy. Big Boy ni tumeweza kumfahamu kupitia, mimi nimeweza kumfahamu kupitia Harmonize, si ndio?
Yeah.
Pengine hii tabia ya kuamini mtu akiwa bado ana uwezo wake, lakini kuna vitu fulani, skills fulani anazikosa, inapelekea labda Harmonize kukosa hicho kitu ambacho anakisema yeye haswa kwenye production.
Hicho kitu cha kuamini watu ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sababu hata mimi napenda kuamini mtu ambaye yuko chini. Yaani yuko chini ambaye sijui, yani nikisikia tu talent yake naona mimi, ndio maana pia hata pale wala kina Angela, kina nani wale ni watu ambao nilikutana nao mimi nikawaleta Konde Gang, kina Ibra wote ni watu ambao nimewapokea mimi kama dogo zangu na nikawakutanisha na Konde Boy kwa sababu niliamini talent zao niliona chini. Kwa hiyo anachokifanya Konde Boy ni kizuri pia, ni kitu kizuri, lakini pia anatakiwa angalie na level aliyokuwa nayo sasa hivi. Unajua tofauti kipindi mimi niko na yeye nilikuwa ni tofauti sana sasa hivi na alipokuwa yeye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tulivyotoka pale, tulivyoachia album, kuna daraja fulani akapiga. Kwa hiyo alitakiwa kama akifanya kazi awe na producer fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Haya bana. Tuje kwako kidogo kuhusiana na swala la production hilo.
Yeah.
Sasa hivi ishaanza kuonekana zile thamani sasa za maproducer ambazo mlikuwa mnazililia kila siku.
Yeah.
Kidogo umeanza kuonekana thamani za maproducer. Wanavimba. Siku hizi maproducer mna push ndinga kali, mnaishi pazuri, nini? Au bado hali tete?
Yeah. Ma producer. Unajua kila kitu kinaenda kwa wakati, unaelewa? Kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi maproducer tunapata pesa ndio hatukatai, lakini kwa mimi kwa sababu kitambo nilikuwa sijakaa kwenye production, nilikuwa niko kwenye, kama msanii naimba, niko kwenye management. Kwa hiyo nilikuwa sijafanya kazi nyingi sana, lakini sasa hivi toka nimerudi nimetulia mwenyewe na nimeanza kufanya kazi zangu, nishaanza kufanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo natumai baada ya hizi kazi kuna mabadiliko yatatokea, kwa sababu mimi ni mtu ambaye siku zote naishi na ndoto.
Okay.
Naamini sana kesho, ndio maana nafanya kazi sikati tamaa.
Okay.
Yeah.
Umesema kwamba wakati unatoka kwa Harmonize ilikuwa ni swala tu la kibiashara, right?
Yeah.
Sasa hivi labda pengine wakati mnatoka kipindi kile kwa mnarushiana maneno ya hapa na pale, Bonga aliyazungumza au ilikuwaje?
Yalikuwa yanatembea sana kwenye media. Sawa. Nataka nifahamu kwa sasa hivi vipi, ulishawahi kumtafuta au yashawahi kutafuta bwana Bonga vipi? Yani ile friendly tu, yani mkaendelea kufanya kuwa washikaji kwa sababu ni watu ambao mmetoka mbali. Au ndo mivimbo kwa kila mtu?
Hamna, unajua pia tulipotezana namba. Ya, mimi nilikuja nikapotezaga simu nilikuwa natumia kwa nikapoteza namba yake. Na sikuwahi kuipata namba yake, lakini namba sasa ni wengine zote nilipata. Yeah.
Yaani kweli namba Harmonize tuikose Bonga. Namba Ibra una?
Ninayo.
Sasa kwa Ibra shindwe kukupa namba Harmonize?
Kwa sababu unajua
Au wewe ukuhitaji kuwasiliana naye?
sio kama sikuhitaji kuwasiliana naye. Hamna, nilikuwa unajua nitawasiliana na Konde Boy kama nikiwa nafanya kazi za production. Kipindi kile nilikuwa niko naimba. Nitawasiliana na Konde Boy nikiwa nishaanza sasa, okay, naanza kupiga midundo. Nikipiga mdundo na huu, mwanangu Konde Boy anakaa namsendia. Naambia bro, hii pita humo. Si unanielewa? Yeah. Lakini sasa ndo nimerudi sasa ndo naandaa big sound yangu sasa nianze kazi, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Okay.
Yeah, sasa hivi mimi nafanya kazi na mtu yoyote unajua. Nafanya kazi na mtu yoyote na ndio maana nimejitahidi nitafute studio yangu ili mradi nifanye kazi na kila msanii.
Okay.
Yeah.
Bonga umepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Harmonize, umefanya kazi na wasanii wakubwa sana hapa Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Sawa. Ulikuwa unafanya kazi chini ya kimvuli cha Beta Sound.
Yeah.
Hivi Beta Sound ndio imezaa Konde Gang au Beta Sound ilikuwa ni studio inayojitegemea?
Beta Sound ni Bonga di Alpha. Yaani Beta Sound kwa sababu kabla sijaingia hata kukutana na Konde Boy, nilikuwa na Beta Sound studio yangu.
Ah, okay.
Kwa nilipofika pale tukaipitisha tu na brother Konde akasema Beta Sound studio pia tuite Beta Sound, tukaibidi tu bless hiyo Beta Sound. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Beta Sound iliondoka nayo
Sijaondoka na Beta Sound, mimi nimefungua Big Sound.
au imekufa sasa hivi?
Beta Sound iko pale pale kwao kama anatumia.
Ipo chini ya nani sasa? Kwa sababu sasa hivi Harmonize ana studio yake ya Konde Gang, wasanii wake wana rekodi pale.
Atakuwa imekufa basi ndo. Itakuwa imekufa sababu inaweza ikatumika sasa hivi.
Kwa hiyo jina liko free kutumika sasa.
Yeah, inaweza ikatumika.
Sema ulitisha sana.
Kwa nini?
Wakati mnafanya zile kazi, wewe unafanya kazi na Harmonize tayari kwa kuna tafaruku ya wasanii hapa na hapa. Kutumika kwa jina la Beta Sound kulirahisisha nyinyi kufanya kazi na wasanii mbalimbali, tofauti na sasa hivi ukisema baba Konde Gang pale mtu aende, sasa mbona kaa nenda nyumbani kwa watu kula kwa watu vile.
Yeah, kwa sababu unajua mipango yetu mwanzoni tulikuwa tumekaa na brother. Kipindi bado hajawa record label Konde Gang. Yeah, ilikuwa ni mipango kwamba tutakuwa na studio yetu, tutafanya kazi zetu na pia tutafanya kazi na wasanii wengine, sababu pia hakutaka niwe nafanya kazi na yeye tu muda mwingi.
Yeah. Okay.
Hakutaka niwe nafanya kazi na muda mwingi na yeye. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tutumie Beta Sound, kwa sababu kuna wasanii wengine wanampenda, wengine hawampendi. Kwa hiyo tutamani kufanya kazi na mimi lakini watashindwa kwa sababu watajua ya kitu fulani.
Kwa sababu ya kitu fulani, right? By the way, uliachia pia EP. Unaonaje mfumo wa kuachia EP, uko vizuri? Umefanya kazi kwako au bado?
Mfumo wa kuachia EP uko vizuri. Yaani uko vizuri, sema ina depend na promotion yako umejipangaje. Yeah.
Okay.
Ya EP yangu mimi ilikuwa kama kipindi kile naachia tu EP afu mambo ya corona yakawa mengi, promotion ikawa kidogo ni ndogo, unajua tena. Ya kwa ilifika kiasi fulani kwa sababu nashukuru Mungu kusema haijafika ni uongo, kuna sehemu zimefika nyimbo zangu.
Okay.
Yeah, so
Najua ulikuwa kwenye management kubwa sana. Ilikuwa unaweza kufanya chochote juu yako.
na
Ukikutana ile kwamba Bonga tununue views sasa tufike milioni 1 chap kwa haraka.
alafu hiyo kitu sikuwahi kutaka.
Au ushaikutana nao lakini kwamba na ipo kununua views ipo.
Nishakutana na hizo za hiyo bwana ipo. Yaani ipo na kuna watu hapo yani wanakupigia simu bana, views vipi? Ushaelewa? Tufanye kazi, naambia bro unanunua views vipi wakati unataka ujipime saa hizi mimi na mafans wangapi, wananifuatilia vipi? Mimi bado sijafika huko, labda ikifika kipindi nishakuwa mkubwa sana nataka nifanye mashindano na mimi. Yeah.
Kwa hiyo uone unaibless swala kununua views hapo.
Sijajua kimekaje kaje kwa sababu kama imeweza kununua views inaonekana dunia nzima, basi mtindo upo. Yeah, hata nchi zetu inawezekana upo, sio Tanzania tu.
Bonga bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia labda nikugusie hili la mwisho.
Yeah, shukrani. Yeah.
Umekuwa ukifanya kazi na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini kukuta Bonga kwenye collab na mtu unaona kama kuna utata, yani kama upo karibu na Marioo, upo karibu na wasanii, almost wasanii wengi upo nao karibu.
Ndio.
Tulitegemea kukutana na makolabo hivi, yani Bonga kati anatoka makolabo kama 100 hivi ya wasanii mbalimbali, lakini Bonga unafanya kazi wewe mwenyewe tu.
Yeah.
Kwa nini?
Bonga na collab nyingi sana brother.
Kwa nini hazijatoka?
Yaani ndo collab zinatoka brother. Unajua sasa hivi nina collab nyingi sana. Na collab na Masauti Kenya. Nina collab na Marioo huyo.
Nina collab na wasanii wengi wakubwa. Ushaelewa, na collab na wasanii wengi wakubwa. Na collab na Black Jay-Z. Umeona? Nina collab na Ice Boy. Nina collab na Lina Sanga, nina collab na Mbalulu. Yaani zote ni nyimbo ambazo zipo katika mfumo wangu sasa hivi kutoka kwa ni nyimbo ambazo mimi sikutaka kuzitoa kipindi hichi ambacho system yangu mimi nilikuwa nataka watu wanielewe kwanza kitu gani ninachofanya. Alafu nikipiga masaa ya makolabo nikaanza sasa Bonga anaondoka sana makolabo yake ambayo kafanya na mablaza zake.
Okay.
Yeah.
Umefanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Harmonize. Kwenye recording session. Utofauti wao uko vipi?
Kila msanii ana kitu chake.
Ndio nataka mimi nifahamu hapo. Kwenye recording session pale, mkiwa mna rekodi.
Ni watu ambao wanapenda mkirekodi mwe timu, mwe mnashirikiana sana. Alafu tena wana system moja kwa sababu unaona kwa sababu hivyo. Wana system moja ni kwamba mwe timu mshirikiane, anatafuta vitu vyake, mnashirikiana. Na ndio maana unakutaga wanapata kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Bonga, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Asante sana baba.
Video sio chupa letu sio lini watuletea.
Jumatatu naachia chupa langu la Nyumbulika. Ya sasa hivi tuangalie video lyrics ambayo nimetoa. Tunaendelea nayo tu.
Bless up. Nashukuru sana kwa muda wako bwana Bonga bwana. Karibu sana Rick Media anytime. Wewe hapo unakaribishwa nyumbani.
Shukrani bro. Haina noma bro.
Poa poa. Bwana, mimi naitwa Ricky. By the way, hii hapa ni ETalk ya Rick Media. Nilikuwa na Bonga, tumeongea naye mawili matatu, na kamera nyuma hapa aliyesimama anaitwa Director Mo, au sio? Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.